Hivi sasa nipo nyumbani kwa mganga wa tiba asilia ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha UWAWATA Taifa, Bujukano Mahungu John. Nimefika hapa kwa lengo tu la kuweza kubaini kujua nini maana ya ramli na pia kufahamu shughuli anazozifanya. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi cha Sauti Yangu Ndani ya Jamii kinacholetwa kwenu na Geita TV. Utakuwa nami Kasimilian Mbasa. Karibu sana. Mpenzi mtazamaji wa Geita TV, hivi sasa nipo na mganga wa tiba asilia ambaye pia anakwenda kuelezea historia yake.
Mimi katika historia yangu mimi naweza kukumbuka tu miaka ya nyuma nikiwa kijana mdogo. Sijaanza hata darasa la kwanza. Nilikuwa napenda sana nikikutana na mwanamke ambaye ana mimba lazima nimwambie utazaa mtoto gani. Naweza kumwambia mama, nimefurahi kukuona lakini utazaa mtoto wa kike. Basi hiyo tabia ilifika sehemu wakawa wanakuja wanawake kwetu pale nyumbani wakiwa wamewabeba wale watoto. Kwa kuja kumueleza mama, kijana wako aliniambia nitazaa mtoto wa kiume, nilimzaa bana, naomba akabebe katoto.
Unafikiri uwezo huu ulikuwa unaupata wapi?
Nilikuwa tu fikira ambazo nikimwona na, yani kinakuja kama kitu tu napenda nimwambie hivyo mtu. Namwambia na kweli kinaenda kutokea. Basi
Na hii ilichukua muda gani? Ilichukua muda gani?
ilichukua muda mrefu kwa sababu kila matukio nilikuwa nikiongea lazima wayalete yale maneno niliyowaambia wakienda kuyaona. Bado kabla sijaenda darasani. Lakini baada ya kuanza shule sasa mwaka 88 darasa la kwanza pale Mwanza Bujora. Nimeanza kusoma pale. Nilikuwa napenda sana mimi michezo ya kukimbia. Kwa hata ile nia ya kwenda kufagia uwanja nilikuwa sipendi kwa sababu nilikuwa mimi nia yangu na mazumuni nifika nitoka nyumbani nakimbia mpaka shule nifike nianze kuzunguka uwanja mpaka kengele ya kupigwa ile ya saa 2 kwenda uwanjani. Sasa kuna maneno ambayo nilikuwa nayaongea hata shuleni, mwishowe baada ya siku wakaanza kuniita mimi huyu mtoto ni mganga. Kwa lilianzia hapo swala la kuitwa mimi mganga kwa shuleni. Lakini chanzo cha ramli katika zamani ambayo tulikuwa tunaitumia ilikuwa nzuri, ilikuwa haina shida. Kwani kwa sababu ramli imeitwa ramli, lakini ukitafasiri si ramli bali ni tabiri. Mtu unamtabiri. Mtu umekuja kama wewe hapa, lakini una nia ya mke wako, unaangalia mke wako anaumwa, alafu mimi nakwambia bana, hii ramli umeibeba wewe, lakini ninavyoangalia sio ya kwako, ni ya mke wako anaumwa, anasumbuliwa tumbo au la uzazi na siku nyingi, na unapenda upate mtoto. Lakini nikikwambia maneno hayo lazima nitakwambia basi mke wako atapata dawa ya kumchango, Lakini utazaa mtoto wa kiume, lakini mtoto basi umlete, tuje tumpe jina. Ndio maana utakuta sasa kuna majina ambayo ni asili, ni asili. Na siku ya kuzaa ni siku atazaa muda wa jioni au mchana. Kweli ikatokea vile. Basi ile imani ambayo nilikwambia lazima ikusute, ulete mtoto na muita jina. Unaona? Kwa hiyo ramli ilikuwa ni nzuri tu. Ramli ni nzuri sana. Ila sasa kwa sababu waganga baada ya kuzidi waganga ambao sasa hawakujua maana ya ramli, wao ramli yao wakawa wanapiga tu, anajua kila mtu ni mtu amerogwa. Kila mtu anayekuja kwa mganga yeye amerogwa tu. Kwenda kwa mganga kwenda kuangalia, usiende na imani ya umerogwa. Kuna mambo mengi ambayo mtu anaenda kwa mganga. Usifikiri ukimwona rafiki yako ukamwona leo huyu yuko kwa Bujukano eti ameenda kutafuta uchawi. Hapana. Kuna masuala mengi ya mila. Kwa mfano naweza kutolea mfano tu. Unaweza hata wewe kijana ukakua, ukafika umri wa kuanza kukutana na wanawake. Ukaanza kukutana nao ni vizuri, lakini siku ukiamua sasa upate mtu wako sasa wa kuweka ndani. Kwa vile sasa hivi vijana wengi wanachukua chukua tu, lakini mila ya zamani hapo tumekuwa nao sisi. Huwezi ukatorosha mtoto wa mtu. Wanaramika watu, ndoa zao zinaharibiwa kwa sababu wanaume wanakuwa na nguvu chache. Sio tu eti umelogwa, hapana. Na wengi wanasingizia chakula, si chakula, kwa sababu kila mtu ana mizimu yake, kila mtu, hata wewe una mizimu yako. Kumbe unasumbuliwa tu, babu yako anataka uvae kabangili ili kitu kiwe safi. Sasa nimekuja kuangalia ramli yangu nikakwambia bana, wewe usinywe hata dawa, nenda ukavae kabangili tu kwa babu yako, mambo yamekuwa mazuri.
Baadaye amenichukua moja kwa moja hadi kwenye nyumba ambayo anasema kwa yeye ni ikulu, na hapa hukutana na wazee wake, yaani mizimu. Tutakwenda kujua hii mizimu ni aina gani na kwa nini anakutana nayo katika nyumba. Maanake tunajua sisi mizimu ni watu waliokufa. Sasa atatueleza mwenyewe huyu mganga wa tiba asilia Bujukano Mahungu John, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha waganga wa tiba asilia nchini Tanzania, UWAWATA. Karibuni, fuatane nami.
Pengine umetueleza kwamba huja humu kukutana na mizimu. Sasa labda wangependa kuelewa hii ni mizimu aina gani?
Hii mizimu ni mizimu ambayo mizimu haionekani kwa umbo. Maana yake mizimu inavyonielekeza mimi nikiwa nimelala usiku ndio jinsi inavyofanya na mimi mambo yangu. Kwa hiyo ikinielekeza bana, kesho kuna wageni watano, basi nitajua leo wanakuja watano. Basi hao ndio nitawashughulikia shida zao, nitazimaliza. Kwa hiyo mizimu sio ni kwenda kuona mtu live, hapana. Hao sasa waganga ambao wanafanya hivyo ni wale waganga wadanganyifu, wanasema kuna babu humu. Ongea, anaanza kuongea, hapana. Mizimu ni kitu kumjali mambo yake ambayo alikuwa anayafanya. Kwa hiyo humu sasa ninawaita, maana yake ninawaita kwa sababu gani? Wanapokuja sasa, wanapokuja humu babu zangu ili wanielekeze jinsi gani nifanye kazi ya uganga wangu, basi ndio nyumba yao wanafikia humu, lakini sio wa kuona umemwona hivi.
Na pengine umesema kwamba labda umetueleza kwamba mgonjwa anapokufikia lazima afikie hapa kwenye hii nyumba ya mizimu, na akishafika humu ndio tayari utabaini kwamba na matatizo gani. Labda kwa sasa si tumeingia humu, labda pengine unaweza ukatueleza umebaini nini?
Hiyo tayari ni ramli imeanza. Hatujasema kupiga ramli. Ninasema mteja anapokuja humu, nimeshamuona zamani. Ninaambiwa leo watakuja watu fulani. Kwa hiyo wanaokuja sasa ninajua kabisa wana shida hii na hii. Nawaingiza kwa hapa, dawa zangu zimo humu. Na wachukua kama ni dawa ya kunywa namchukulia. Kama ni shida ya kumpigia ngoma basi nampigia, kwa sababu sio watu wote wa kunywa dawa tu.
Na hii kitu nimeona hapa.
Ya.
Hii ni nini?
Hii ni kitu ambayo sasa umeenda sana kimasaini. Unajua kila Mwafrika mzunguko wako ukiufuatilia sana amepitia. Tulikuwa na baba mmoja au na mama mmoja, tukaachana sasa kabila kabila. Ndio maana unaweza kukuta mganga lazima awe na mzimu wa Kimasai, wa Kilaturu, wa Kimang'ati. Sasa hii ni ya upande sasa wa Kimasai. Nikiingia kwenye ukoo wa Kimasai lazima nishike hii kibuyu hii. Unaona? Sasa ndio maana mambo ya mizimu, unapoienzi mizimu mambo yako yanaenda vizuri.
Watazamaji wa Geita TV kwamba kumbe mizimu sio kwamba inaonekana, mizimu inakuja kwa njia ya ndoto.
Mizimu mimi niwaeleza kabisa, sio Wanageita tofauti na Watanzania. Mizimu inawashika watu wote. Usifikiri mizimu ni shetani. Mizimu sio shetani. Tofautisha shetani na mzimu. Mzimu tunaita mtu aliyekufa ameenda kuzimu. Asigeuka awe shetani tena. Huyu ni mtu ambaye anakuja kukushika wewe umuenzi jinsi alikuwa anafanya. Kama alikuwa na kafimbo basi ukaenzi kale kafimbo. Ndio maana utakuta sasa hivi wanaume wengi nguvu ndogo sana kwa sababu ya mizimu hawaijali. Waifuatilie mizimu yao, waone wababu zao walikuwa wanafanyaje. Kama walikuwa wanashika kafimbo kama kwangu, basi anunue kafimbo akaweke ndani. Lakini la mwisho kabisa nilikuwa natarajia tarehe 1 nianze kuhakiki waganga. Kama itawezekana tunaweza kuhakiki. Maana ya kuhakiki waganga tunataka tuanzie huko kwenye vijiji. Tumjue Bujukano. Huyu Bujukano anaishi Mwembeni, kata gani ya Nyankumbu, wilaya gani ya Geita, mkoa gani wa Geita. Lakini vile vile tuweke kwenye mlolongo, tuwaweke kwenye mitandao ili waganga wetu wasijifiche. Tuwaweke hadharani sasa. Kama unamtaka mganga utafungua tu. Unafungua sehemu fulani unampata. Sasa hivi sitaki waganga wa kujificha. Tunataka waganga wahakikiwe. Tujue waganga sasa wabaya wako wapi. Tutawapata kwa urahisi. Kama wewe unaosha maovu, tutakukamata tu kwa njia hiyo.
Asante sana.
Kwa hiyo naomba serikali itupe ushirikiano kwa neno hilo.